Anadhibitiwa kwa uzuri sana kwa mwamuzi anasema chezeni mpira, counter attack sasa. Margaret anakwenda, Margaret anakwenda, Margaret anakwenda, Margaret anakwenda, mpira Margaret anakutana kitasa kile cha Brice Zanga katikati dimba. Vivian Corazon Odhiambo chena chena kwa Aisha Juma Mnuka na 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 mpira. Haya, nafasi ni kwa sasa Simba Queens. Mary Siame, Mary Siame anabamba tiza ule mpira unakwenda nje. Unaitwa Saidi anasema ni makundi au mtoano, nisaidie mtangazaji. Hii ni makundi, lakini Simba Queens ndo anamaliza kundi hapa. Hii ni mechi ya mwisho ya Simba Queens kumaliza kundi. Akishinda hii mechi Simba Queens anaenda hatua ya nusu fainali. Wakati Kenya Police wao ni mechi yao ya kwanza. Maanake Kenya Police mechi akishinda, sawa, mechi yake inayofuata ya mwisho anamaliza na Top Girls Academy. Akishinda kaenda nusu. Simba Queens shughuli itakuwa imeisha. Kwa hiyo at least apate sare angalau, itategemea na mechi ya mwisho na kwaje. Anapata kona Simba Queens. Dakika ya 68 na kwenda kuchonga kona ni Fasila Omondi Odhiambo. Yuko nyuma ya mpira Fasila Omondi Odhiambo. Ndiye ambaye amepewa jukumu la kwenda kuchonga kona ile. Fasila Omondi anaingiza kona moja ndefu, dondosha mpira katika tadi na Noran. Mpira unakwenda nje. Safari unakwenda mpira kurushwa. Anajaribu kutambaliza mpira kwa uzuri sana kwa tena. Anaambiwa twende Aisha Juma Mnuka na babatiza mpira wa Fasila Omondi. Anafinywa kwanza na babatiza mpira unakwenda nje. Mwamuzi anasema urushwa mpira kuelekea katika lango moja kwa moja. Mwamuzi anasema urushwa mpira kuelekea katika lango la Kenya Polisi, lakini anasema hapana, rushwa kuelekea katika lango la Simba. Mary Kilonzi ingiza cross juu juu kabisa tena, ndosha mpira katika tayari, bado mali na mamba wajaribu kukimbilia Simba Queens. Vivian Corazon anachelewa, bore linatembea. Margaret Kuinera anafinya kwanza, Margaret kwenda na mpira, Margaret anaona Mage anapiga pasi nzuri sana kwa mashariki mwa uwanja, anajaribu kumtafuta Teresa, anachelewa. Wanaondoka na mpira Simba Queens sasa. Vivian na mpira, Vivian anakwenda mpira, Vivian anakwenda mpira, chukua kwanza. Vivian na mali, Vivian Corazon, wacha kule! Hatimaye wanasawazisha bao Simba Queens, Senafu Demise dakika ya 69. Wenyewe wanasema haijaisha mpaka ishe. Walitengeneza shambulizi nzuri sana Simba Queens. Kazi nzuri ilikuwa kuifanya Vivian Aquino Corazon Odhiambo. Alipiga pasi nzuri Senafu Demise akaupress ule mpira golikipa Anedi Kundu akaucheza, lakini mali ikawa ina baba. Alichokifanya kaenda kuusindikiza tu mpira katika kamba. Wana level scoreboard Simba Queens. Wanasawazisha bao Simba Queens. Senafu Demise anawarejesha mchezoni. 1-1 on scoreboard. 1-1 on scoreboard na boli linaendelea. Unatabariza mpira katikati limba Senafu Demise anagonga mpira mzuri sana kule mbele ya kura mtu. Unaitwa Amos anasema huyo ndio Simba tunayemjua. Sasa kazi wanayo Julia, unaitwa Juliu Hazard anasema Simba raha. Haya bwana Sasa Catherine mara ujumbe wako. Ibrahimu anasema go nguvu moja. Saida anasema sana mtangazaji nitumie. Haya bwana sawa. Kadanda ile tena kwa Senafu na bwana Senafu anatabariza mpira kwake Fatuma Isa Desa anawekwa chini Feti Desa. Mwamuzi anasemaje? Yuko chini Fatuma Isa Desa, lakini mwamuzi anasema chezeni mpira. Bado mbiliko mbele ni kwa upande wa Simba Queens. Rote Ngusi ile mpira kwa uzuri sana kumtafuta tena kwa Aisha Juma Mnuka. Mnuka anakwenda na mpira Aisha jaribu kusogeza kwanza, bado imefika tena kwa Nabia twende. Anachelewa Rezaina na Ndibi. Mwamuzi anasema chezeni mpira. Noran arabisha bado kwa uzuri sana kwa mlinda mlango Anedi Kundu. Anawachwa na mpira mabatizo na kwenda nje. Mwamuzi anasema rufaika ni nyinyi. Kenya Police Bullets dakika ni 71. Dakika zinayoyoma yoyoma. Simba Queens akishinda tu hapa anaenda nusu fainali. Wanajaribu kusogeza mpira ule. Eneo mpira juu juu kabisa tena kuna goli kwa Tosi. Kandanda inaendelea. Wanasema boli litembee.
Simba Queens hii mechi wanaitaka kweli ujue, na wanaweza.